This is the Bachelor series, episode 2.
Yeah.
Anonymous. Anonymous. Anonymous.
Na normally huwa ina air on Wednesday. I think ni from 10 ama 7 in the evening.
Unaiwatch saa ngapi? Hiyo ndo time ina air.
Hiyo ndo time ina air actually.
Yeah.
Yeah, so apparently we had the first story about the fridge. Mine, Mungu ni nani? Amesema nichape ile kiboko fulani.
Alipigwa whips za kibe.
Ushaona ile like you have recorded everything zimeenda according to the plan and then woo.
Malaika wanasema not today, not today.
Malaika anasema ah, not today. So, hiyo itabidi tumefanya recording of the series about my first experience buying a fridge. So for today I wanted to tell this story about me moving or me moving with my friend. So it was I think it was on a Friday. So tulikuwa tumekaa tu mtaani mimi na beshte yangu. So nakumbuka ule beshte yangu fulani yule. Ah, hatukuwa na shoot I think on the following. Tulikuwa na shoot hiyo hiyo day kweli ama tulikuwa na mashoot? Tulikuwa na hiyo time nilikuwa tunafanya photography most of the time.
Yeah, but I don't think tulikuwa na shoot hiyo time. Maybe the previous.
Alafu unajua imepata the whole week tumepiga sherehe from Friday to Friday. Yeah, ndio lakini pesa be.
Pesa be.
Alafu now you get that emergency ya umepigiwa simu naambiwa uko wapi kama unifungulie mlango wangu. Niko like what the fuck. Ni kama unakumbuka nafaa niseme hiyo story, nafaa useme disclaimer before niseme. Yeah, like tunataka kupiga sherehe alafu wase wa yuko nyumba ok marwa.
Ah, so unajua inaitwaje? Okay, this episode is for entertainment purposes. Hakuna kitu inafaa ichukuliwe seriously hapa. Apart from the experience, we tuende nayo ba. Choma lazima na maji.
So ni kama ile siku tulikuwa Paradise Lost.
Ehe.
Na sisi sasa tunajua tunakuwa na akili tatu. So ile akili ya tatu ikatuambia ah, nyirigi ok onego dog dalagi.
Bana.
Onego wadhi kodgi. Tuwacha ni ah, ni wapi tunaweza enda? BNB pesa onge. Pesa wasemadho. Tusha kunywa hiyo pesa. So tuko like ah, tutaenda wapi? So si ndo tukaendanga hiyo base. So acha nisi deviate from the story.
Ehe.
So imepata tumepiga sherehe, hiyo ni story for another day. So if you want that, if you want me to tell you the story in full nini, I think itakuwa
Yeah. Ngoja hadi episode iishe, atafanya episode ikiisha.
hiyo episode ingine. Ah, sasa sisi tumekaa tu, tulikuwa kwa ule boys wangu alikuwa wa nini, wa cyber. So tumekaa kaa tu hivi kidogo kidogo, nasikia simu inapigwa ati ah, so nitaisema na Kijaluo for people who don't know Luo, I don't know how I'm going to help you.
Ndawa translate here guys.
So ile umekaa ah, nyathina to in kanye asechopo Machakos kae. Niko like what the fuck, nakuniambia unakuja. So na nyumba si yangu, nyumba ni yake, so siwezi mwambia ati ah,
Usikuje.
usikuje. So amekuja, mi nikajua anakuja solo. Kufika kumbe amebeba familia mzima na marelatives. So si tuko like we, na leo sasa si tutalala wapi? Juu kama ni double imejaa, kama ni hiyo bed ingine imejaa. Juu hiyo time ilipata tulikuwa tunaishi wase watatu, mimi na huyo boys wangu na sister yangu, na tulikuwa tushazoea kuishi hivyo wase watatu. So imagine familia imekuja hivyo yote na marela na everyone else, na lazima ucoexist na hao.
Na lazima ucoexist nao.
Na unajua hiyo time pia huku umepiga hesabu ya sapa, ulikuwa umepiga hesabu yako ya quarter. Hiyo time quarter ilikuwa do ngapi?
170.
Around 170. So, inabidi tu juu ni madhe mbaye kinyama nini nini nini.
Napiga maori alafu tunakula kuota.
Na unajua pia amebeba kambuta yake hapo.
Bana.
Nilikuwa nachukia Obama.
Nilikuwa nanuka vibaya.
So tukaanza kujiuliza na tuko na pesa ngapi ya Ya shoot na tutadozi wapi? Juu sasa hapa ok nyal nani watoi wengi kwa hiyo side sasa ni madem, si maboys. Sasa kwa maboys ilikuwa tu ni mimi na huyo na I think na bro wangu na kuzo wangu na my nephew. But sasa hao wako in the same age group. But sasa sisi ni wabigi. Ndio tukasemanga tu, tuko na pesa ngapi? Unajua kitu ya kwanza tulibuy ni mattress. Hata tukuenda kutafuta nyumba kwanza. Sikuwa nafikiria tu mattress. Tukatoka, tukaingia Fort. Sasa hapo tunaanza kutafuta nyumba. Hapa hakuna. Ndio tukaendanga base fulani. Si unaonanga hawa si unafaa uwalipe. Si hatukuwa tunalipa. So ulikuwa unaenda tu na knock. Unamwambia, ni aje? Kuna nyumba. So unajua hiyo time imepata mama they wako na ma stereotype, ma landlords. Kuna stereotype ya watoi wadogo wanasumbua, walipangi rent.
Hawalipangi keja.
Sasa tulikuwa tuna hiyo line ya sisi ni watoto wa university, tunasoma university hii yenye iko hapa Prestige. Ni Prestige ama Junction?
Hiyo Hiyo UON.
Hiyo ya Nairobi. Tunafanya science and sijui nini nini.
Story imeenda shule.
Tulikuwa unajua ushaenda kwa nyumba kama tatu na wataki mse wase kama sisi.
Hawataki vijana.
Wataki vijana juu wanasumbua, hawalipi rent. So madhe tukapata tukasema, huyu lazima tumpige Kiswahili. Tukamwambia sisi tunasoma hapo UON, hiyo yenye iko karibu na nini, so tunatafuta tu nyumba mahali iko karibu, si ndio tukienda shule kama hatuna fare tunakanyaga tu tunafika. Sasa akaanza kutuuliza maswali. Na hii rent nani atakuwa analipia? Nikamwambia, si ni mzae. Mzae ndiye kwanza ametuambia tutafute, ni ile tu ako busy na amenitumia do na amesema atakuja kutuona mabaadaye akishaona tumeingia kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Akatuuliza, na mbona mjaenda side za Kabiria waje? Tukasema, sasa mzae ndiye amesuggest tukuje huku Kibera. Anataka mahali at least kuna public means nini nini. Tunapiga ma Kiswahili hapo. Baadaye akatuonea huruma. Akasema, okay, nyumba ni 7000 but mtalipa nini 3 months in advance. 3 months in advance tena wagolo kanye. So wan mana gi 6500 mfuko. Wasenyiewo mattress.
Commodity of trade ni mattress.
Wasenyiewo mattress kende. Nyiso niya, jogi kaka nobiro, chiemo nitie. Wamekuja na chakula kutoka wote. So tulikuwa tushapiga hesabu ya tutakuwa tunaenda home tuna dish, alafu tunaenda tunatafuta mahali ya kudoze.
Kudoze.
You see, tulikuwa tunataka tu kitu ya kudoze, mali tu ya kudoze yani. Alafu unajua sasa pia mechi wametuharibia.
Bana, wameharibu program bana. Program imechange.
Haribu program. Hapo ndo unaambiaga dem, kuna kitu imefanyika, ni vile tu hatuwezi patana kesho.
Hatuwezi patana kesho. Kesho niko busy, tuko na shoot. Kumbe wapi?
Kesho okunyal.
Kumbe
So dem anaona ni wewe uko na mtu mwingine, hutaki tu nikuje niko like what the fuck. Ni ile tu.
Alafu pia huwezi explain hiyo circumstance.
Siwezi ji-explain sana. Namwambia tu kesho ilikuwa tupatane lakini makosa imefanyika. So nielewe tu baby girl. So tukaenda, so I think hiyo siku tulifuliza I think 500. Tukafulizanga 500. Fika 7. Tukasema sisi wazazi wetu wametuambia tutafute nyumba tulipe hiyo deposit, alafu kesho tulikuwa tuna expect do. Mbia kesho tutakulipa hiyo 14 yenye imebaki. Yeye pia ameona nyumba yake imekaa sana.
Cha tuingie.
Tukaingia. Tukaweka kitu ya kwanza tukaweka hapo ni mattress. Hadi huyo mama anatuuliza, kwani nyinyi watoto wa maskini hivyo? Kitu mko nayo ni mattress. Tukamwambia, sisi tunasoma bana. Kwani unataka tukuwe na vitanda tukifanyia nini? Na unajua saa hizo hata hatuna duvet.
Sasa umekuja kusoma.
Hatuna duvet, hatuna nini. Sisi tunataka
Lakini mbona ana concentrate kwa vitu mnaama nazo? Si concentrate on keja yake imelipa.
si anatafuta collateral damage just in case.
Oh, just in case vitu ziende.
Anapiga hesabu mattress na rent haingiani.
Oh.
Ni ile ya blue. Unajua ile mattress fulani ya blue ile.
Ile ya poa.
Ile ya ni ile tu yetu sasa, si ya high school.
Nikuget.
So sisi tulikuwa tunapiga hesabu tunafaa tubuy mattress mbili. Juu mimi siwezi lala huku na huyu msee. So unajua unapatanga mmoja anaangalia huku,
Aha.
Mwingine anaangalia
Mwingine ameingia, lakini usiku sasa kuna ule anakukanyaganga chini.
Napata mguu kwa uso hapa hivi uko umedozi.
Sasa tukasema na hii nyumba yetu. Unajua saa hizo hakuna nini? Hakuna ni curtains na nini.
Hata curtains hawajaweka.
Sasa tunajiuliza, hii tutakaa wapi? Si tukaenda tukakaa kwa hiyo cyber, tunakaa, inafika usiku kabisa time kila mtu amelala, tunaenda tunadoze, tunaamka mapema. Chui. Tunarudi. Si tukapata kido fulani. So hiyo cyber huyu mjamaa pole manze. Alikuwa anatujengea do kiasi.
Uko na ufala mzee. Anyway, how
Lakini si ni ukweli juu huwezi niambia nakufanyia kazi na uniachie hata do ya lunch. Si pia mimi nitafanya kazi yangu.
Lakini hiyo seba yenyewe tumekapitia hata kama ile inakalia msee asubuhi hadi jioni bana, hata chuani bana.
Hata chwani ya kupei. Sasa hapo si lazima tu ujijenge juu anaona you're very useless, you don't have job.
Ah. You're just here to beat stories.
Nimekuemploy.
Wanasemanga unakam ku beat stories na kutumia wifi.
Sasa si tuko tunapiganga hizo hesabu za twendeni shoot. Hizo time za hashtag zifikie wazazi, twende CBD. Kumbe si tushapiga hesabu. Kumbe tutapata curtain na tutapata nini? Na tutakuwa tuko sorted na kupedho tu chini. Alafu unajua tiles zilikuwa mbaya, so hata tuna hesabu ya carpet. Sasa kitu ilikuwa inaniboingi na hiyo space ni ilikuwa na dogi. Manze huo mama
Hiyo dogi ilikuwa inanuka mdomo walai.
bwana, alafu man, unajua hiyo ndio kitu ilifanyanga nikaanza kuwa na kiburi kwa malandlord. Kwangu mali nalipa rent, ati unaniambia time nafaa nifike ati by 10 am wamefunga gate. Niko like, me I'm still children manze, nataka kujipamba. Na saa hizo 7 zimefunguliwa, ati nitoke 7 10 CBD. Na saa hiyo 10, hiyo 10 ndo sasa sherehe imeshika 7 Moi Avenue.
Utoke 9:30 ndio ufike 10.
Tuko tu hapo ndo sasa tunaingia
Na ikizima washa buda cheza na nare ati
saa hizo Captain Morgan ndio drink. Kao dem ako tu achana na sasa hivi ndo tunaringia hapa na stories za mimi ni msee wa gym. Saa hizo ilikuwa ngani hata county haikuwa imetoka.
Official sponsors. Hii hata
County haikukuwa imetoka hiyo time. KC haikuwa imetoka hiyo time. Ilikuwa
I think KC ilikuwa but hakukuwa na hizi flavors za sijui pineapple na nini.
pineapple.
Ilikuwa tu KC Kenyan Ken hiyo.
Hiyo time tulikuwa tunakunywa either Captain Morgan, All Season na
I think ilikuwa hizo tu.
hizo ndo drink tu.
Captain Morgan, All Seasons na Hunters.
Na Hunter's Choice. Ai.
Na mbona tulikuwa tunakunywa hizo?
Pesa ilikuwa inakubali hiyo time. Hiyo time hiyo pesa nini ilikuwa do ngapi? Nakumbuka ilikuwa around 800, si ndio? All Season mzinga. Sasa hii Ruto.
Captain ndo ilikuwa imepanda kiasi. Captain ndo ilikuwa bob na kitu, si ndio?
Yeah. Hiyo siku ndo tulifinyanga ule dem akapiga nduru.
Hapana, hatukumfinya we. We tulifinya nani? We, alafu awatch, alafu atupeleke na evidence. Hatukumfinya, uongo.
Lakini si ilikuwa time yake, first time yake kunini kulewa. Ati sasa siku hizi analewa hata kutushinda bana.
Na siku hizi ako on. Siku hizi ukiona vile ana post.
Si ati tulimfinya like violently. Kitu inamaanisha ni like yeah, we had a good time with her.
Like we had a good time with her. Like we had a good time.
Tulimhaga akasikia didi.
Unaharibu. Unaharibu. Anyway, we gave her exposure.
Exposure. Na wasichana yenye by the way unajua ukiwapea exposure wanakupita. Hadi sasa hii wako Dubai, unashangaa unafanya nini bado Kenya. Ile passport yako inakulwa tu na
Buda, shukuru haukuli shonde ba.
wow. Kumbe wanakula.
We. Sijasema mzee wote anakula shonde. Nimesema tu shukuru haukuli shonde. Exactly. Tusonge tukiendanga, tusikie kwa story.
Fast forward.
Turudi kwa keja. Ulikuwa place ya dogi.
Fast forward manze, so siku fulani si nimepata dem. Niko like yo manze, I'm the man. Huyu dem amekuwa ameshinda akiniringia. Hiyo time nilikuwa naishi ghetto huko ndani. Nikasema sasa hii naishi Fort.
For Jesus.
Ai, Fort Jesus. Manze hadi na twang. What the fuck? What are you telling me?
Brother ew.
Ako like ati uko wapi? Niko like oh, unataka kujua mahali niko? Kaambia niko Limo. Kaambia nataka kukuona. By the way utakangi niende kwako? Mungu ni nani?
Nyama kwa plate.
Nyama kwa plate. Kwanza saa hizo Mali distance ni refu, mali mimi naishi na mali Masango anaishi ni mbali, hata hawezi sikia fununu. Si akakuja. Alafu tukakakaa hapo cyber. Sasa mimi naanza kupiga hesabu zangu za I never did this before, no. 'Cause I never did this before though.
I never did this before, no.
I never. Unajua, unakaanga hivi ndo unaanza kujiuliza, CD inakuanga ni how much? Hiyo time si I think ni ilikuwanga free ama but ilikuwa cheaper I think.
Okay, I think hizo zilikuwa zile enzi za shua, si ndio?
Hizo enzi za
Zile tunaenda kwa pharmacy unavuta hivi. Hata si pharmacy, tulikuwa tunaenda kwa zile madispensary, zile mahosi unavuta hadi katike peke yake. Hadi katike peke yake, mali imekatika ndo unaachia. Hata hizo unaweza vuta yote uende wase wengine wakose.
Unaambia tu best yako, kuna brungo. Nasikianga unadinyana sana. Nisaidie hata mbili hivi leo.
Bana.
Kujenga kama mbili. So unajua shida ni hutaki huyu msichana aone intention zako ni intention zako si mabaya.
Tunaenda kupiga story. Tunaenda tu kuonyesha keja, si ndio?
So akaniambia, si nipeleke kwako hata leo nijue kwako. Nikasema, Mungu, mimi ni nani? Mbona nikatae kupeleka kuonyesha msichana mali mimi naishi?
Bana.
Tukatembea aste aste.
Unyo unyo.
Unyo unyo. Walai, lakini Kiswahili ilikuwa inatudanganya ati wahenga hawakukosa walipokulukuntu.
Walipotupaka mgongo sijui wa chupa na nini.
Unajua saa hizo kijana na cheat.
Au ulikuwa loyal, ni venye ulikuwa na options.
But ilikuwa na options. Ni hiyo option ndio ilikuwa
Napenda venye unajipeana. Hizi ma stories zitatumika against you. Haya.
Ni shida yao. Any, umesema disclaimer.
Disclaimer. This episode is for entertainment purposes.
Hii story hata inaweza kuwa unaweza kuwa ni ya msee mwingine tu nasema.
Tunapiga tu.
So unajua ile like una tensingi, ile like umetense. Sasa unasema anaweza sikia fununu, aliniona na dem fulani nikitembea. That time we were children manze. So uko like, unajua hiyo time dem alikuwa kama uko na manzi yako akisikia tu fununu tu ulionekana na dem, wewe mambo yako kuisha.
Ni hivyo.
Na ilipata sasa ndio IG imetokea. So wanakuweka hapo kwa bio.
Art. Art.
My man, my man. Anyway.
Na malove heart mbili za pink.
Ui.
Artisto.
So tumeenda hapo tukafika. Unajua ni kitu ilikuwa ina turn off huo dem, kitu ya kwanza ushajua tu ni zile dogi. Zilikuwa zinanuka mdomo. Like, unajua madem na hygiene mavitu kaa hizo.
Alafu unajua dogi yenye inanuka mdomo na ina bark kwa nguvu. Like unaweza ifeel, unajua dogi yako kama inanuka mdomo, mnafaa mkuwe mmeiwekea ile stuff fulani haibark. Like umeifunga mdomo ama at least ikuwe tu zile mabosko. But sasa umeweka chiwawa, chiwawa uoshi, chiwawa upei food. Anyway, tuendelee na story.
Manze tukaingia. So alikuwa anaogopa dogi, kabidi nimejaribu kucontrol hapo 1 2. Na hiyo dogi manze, kwanza ikisikia ni mtu jirani, ina whatever. So tukaingia.
The man of the house.
Tukaingia.
Uliamua uumwe lakini
So imagine apparently kwa hiyo nyumba hata si hatujaitumia choo. Hatujaitumia hata bafu.
Hizo siku zote hata mkusample.
Hizo siku zote, si tulikuwa tunaenda kuoga huko. Tulikuwa tushazoea maisha ya ghetto ile like, si tunaenda tunalipa 10 bob ama nini. Na una make sure tumbo umesafisha vizuri.
Uoge.
So usiku ikinini tu ni kudoze tu.
Ni kudoze.
Na ukija kisha na oi, mama jirani wangu atanisikia. Kisha na mama unakuanga na hiyo story za hygiene. Alafu unajua hiyo choo haikukuwa na nini ya kuflush. Hatukuwa na mtungi, hatukuwa na maji. So sikukuanga nimepiga hiyo plan ya naweza leta demo hapa so ataendaje choo. Naget, ndio nimeingia kwa udosini, Kilimani ya hiyo time.
Haujapiga hesabu. No time, no time for calculations.
Tumeingia hapo, mimi nimejipiga kifua. Demo akaniambia, ah wow. Unajua tulikuwa tumesoma na huyo demo, naambia, ah, kumbe siku hizi unaishi huku. Ah, kumbe ni plus. Sikuwa najua ni plus. Hey. Tukafika kwa mlango sasa hivyo. Nikienda kufungua tu hivi mlango akaniambia, we, na vile umefungua hii nyumba na confidence na iko empty. Ni kitanda tu ndio iko, unataka kunidinya. Okay.
Akaishia walai.
Wazi, no. Sikuwa na expect ishi hapo.
Walai alienda.
Hakuingia hadi.
Hakuingia.
Lakini Mungu atakurudishia. Hiyo lazima Mungu akuweke kwa plate siku moja.
Manze, so hiyo ndo first time yangu.
But anyway, sahi na focus on higher heights.
Oh.
Karibu nichome, lakini nikasema acha niachane nayo. Mali kitu ilikuwa niseme.
So hiyo ndo ilikuwa like my, ama mimi na best yangu, first time yangu kuhama na kuenda kuishi in my, ama in our own space. And then from there sasa ndo naanza kusema, oh, by the way, it open up your mind.
Yeah.
You start thinking about, oh, kwanza ukikuwa na dem fiti. Sasa unaonanga napendanga kupea huyo dem shout out, Mama Shujaa.
Flowers.
You're like, oh, by the way, you need this. Hauna gas? Okay. Kwani how much is gas? Unaona, lakini kupendwa ni poa man.
Hiyo time unajua yenyewe unaweza buy tu gas, lakini wewe unaona tu Captain Morgan. Unaona tu haga za Sue walai. Unaona tu haga za Sue zinakwambia tu Hunter's Choice.
Walai tungekuwa addict hiyo time.
Heri tu uende tu Sato.
Alafu imepata saa hizo ndo gengeton
Ndio inaanza.
inaanza na inashika. So unapiga hesabu ukienda KCA, hiyo time tulikuwa tunasoma the same route.
Mse Hiyo road ya Thika Road.
So unapata ule boys ako na nini huko JKUAT, mimi kuna form hapa KCA, alafu bado KU kuna form.
Bado kuna form.
Unarudi kwa nyumba yako kweli?
Urudi mse. Alafu unapiga tu hesabu. Sevens, sijui DJ mgani anacheza Sato, DJ mgani anacheza Sunday, tunatumiwa posters kwa group.
Niko sure kuna wasee wengi wanajiuliza mbona hatukuwa tunaishi ama singekuwa naishi huko side za Thika. Mimi siwezi ishi hizo sides.
Unapiga tu hesabu yako. It is just calculation.
Siwezi.
But ukipiga hesabu hiyo time unajua by the way, okay. Kitu yenye najua saa hii, ningekuwa najua hiyo time tungekuwa mahali juu tulikuwa na float. Hiyo time nao tulikuwa tunapata float, lakini wasichana tu walikuwa tu wanaona.
Manze.
Unaona venye wana change viatu manze daily manze.
Lakini tulikuwa tunapenda viatu.
Wako on,
Naingia kwa Masai hapo mtu anadhani umenunua kiatu ya 5000. Alafu but yeah, I think hiyo ndo point yenye nilikam kujigunduanga.
pair nne back to back.
Demu anakwambia yeye anakunywanga hii specific. Huyo demu hatajai kunywa hiyo shit. Unaona? Nitapigia wase hiyo story ya my first time drinking. Ilikuwa 7.
We will get there.
Yeah.
But at least we learn. Na guys, kama mmefika this far, we thank you for clicking this episode. And I specifically thank you for watching till here. Sijui kama Artisto ako na parting shot before we close.
Mimi sina parting shot.
Oh.
Maybe labda kama wanataka part 2 of the story as we continue with this series of the Bachelor's whatever series, because mi najua nitasahau 'cause I'm doing another series na paintings.
Oh. Oh.
Nitakuwa like, hey, nimwambia, oh, hii ni series ya painting. Oh, kumbe kuna podcast tunafaa tufanyie hii series. Kuna student wangu anafanya hii series.
Oh.
So,
So yeah, Bachelors, that was Bachelor Series episode 2. And you can tell us your moving out experience for the first time on the comments. Also, you can like, share, and subscribe. And you can get us on also our handles at The Anonymous Podcast. Kila mahali.
Yeah.
Peace and love. See you on the next one.
Peace.